Hii chai unachanganya na mkojo. Akikutuma maji ya kunywa, hii chupa unaificha wewe, unajua unapoiweka. Umenielewa? Yaani kila kitu. Umenielewa? Sio ninachokula mimi, wanachokula wale pale. Umenielewa?
Sawa mama.
Na hayo maandazi hayo ngoja nikuonyeshe. Eti. Unaye maandazi umeona?
Najua mpenzi wangu ulichonifanyia mimi sijapenda.
Sasa mbona unavuka mipaka yako? Mimi nilikwambiaje? Eh? Nilikueleza kabisa kwamba mimi na mpenzi wangu ninayempenda. Haya, na unajua nina mpenzi wangu. Kilichokutoa huko ukanifuata pale nilipo na mpenzi wangu ilikuwa ni nini? Eh? Wivu, si ndio? Ah, wivu ulishindwa kuzingatia wivu wako au ukapigana wivu wako. Ulitaka mimi nifanye nini? Eh? Ulichokitaka ndicho ulichokipata. Si umeelewa?
Sawa.
Wewe ni mpenzi wangu. I cannot stand with you. Siwezi kukaa katika upande wako mbele ya mpenzi wangu mimi.
Alafu kumbuka ni mke wa mtu. Si unaelewa? Usije ukanipangia masharti yoyote kuhusiana na mpenzi wangu. Na kaa popote napopenda na mpenzi wangu.
Huyo ni mpenzi wangu ninayempenda ndani ya moyo wangu.
Bado najiuliza ni kipi sijatimiza, bado najiuliza ni kipi kinaniumiza, bado najiuliza ni kipi mimi sijaweza baby. Bado najiuliza ni kipi sijatimiza, bado najiuliza ni kipi kinaniumiza, bado najiuliza ni kipi.
Mama, Mungu anakuona. Ah, jamani.
Haya, wapelekee wakale na ole wako, ole wako. Kama unataka kukaa hapa ndani, acha kufanya nilichokuagiza. Ole wako, tia huko. Nini bwana, hebu tia. Haya, tia. Wewe unatetemeka nini? Hebu tia vizuri, usimwagie mwagie hapa. Tia. Tia.
Dada,
Abe mdogo wangu.
Mbona chai leo imechelewa sana kama tunasubiria wali?
Anayepika mwenyewe jielewe. Vumilia tu mdogo wangu, sawa?
Wakati na uhakikishe kabisa wanakula, umesikia? Na usionyeshe dalili yoyote. Sasa kama unataka kukaa hapa, fuata masharti yangu. Kama umepachoka, utatoka na hilo tumbo lako hapa. Umenielewa? Sasa
Nitakubali tu mama.
Kama unataka kurudi kijijini, fanya ninavyotaka.
Simbilisi. We bonge la dada.
Abe wifi.
Hiyo chama kikashaka katika mawe katika makani.
Kwani kipindi ulivyokuwa unapokea pesa zangu ulikuwa hujui kama mimi ni mke wa mtu eh? Leo hii eti wewe ni mke wa mtu. Nisikilize, mimi nishaona huwezi kuachana na wewe mwanamke wako, si ndio? Sasa kama huwezi kuachana na wewe mwanamke wako, wewe endelea naye, sio shida zangu. Upo?
Alafu kumbuka, wewe ndio ulinitongoza mimi, mimi sikukutongoza wewe, na nilikupa mikakati yangu na ulikubaliana na mimi. Ah, bibi, mbona unashindwa kujizuia? Yamekushinda sasa eh? Ah, ulitegemea mimi nifanye nini pale mbele ya mpenzi wangu? Lazima nikukatae, si unaelewa? Yule ninayempenda mimi ndani ya moyo wangu, sio wewe.
Lakini mpenzi, sasa yule anakupa nini eh? Mimi sina kupa pesa inakuhudumia.
Hivi uniambia mapenzi ni pesa? Nani kakudanganya? Sawa, haijalishi unanipa pesa zako, kumbuka ulikuja mwenyewe. Sawa. Wewe mwanamke vipi? Mimi simwezi kumwacha mpenzi wangu ninayempenda nikakufuata wewe.
Sawa, mimi akijanileta hicho.
Ehe.
Kilichonileta hapa ni kuhusu ujauzito. Tunafanyaje?
Bwana jambo simple sana. Katoa hiyo mimba.
Ovyo. Kwani hiyo chai unachemsha mawe au unapika makande?
Chai inakuja baba, inakuja.
Changamka.
Inakuja wifi.
Hem, changamka, uko tu tuna njaa umejikalisha kalisha tu.
Mkono unatetemeka tetemeka nini? Unakula tujue hata vinatoka wapi. Kiangalie. Chakula unakula kunenepa. Wewe hivi vikombe mbona viwili, cha kwako kiko wapi?
Vipi, mimi nishakunywa chai tayari, nimekunywa wa kwanza.
Utajua mwenyewe njasi yako. Kamdai mdogo wangu. Chai hapa kwa makini usungue, sawa? Wewe
Hivyo unajisikia kwa unachokiongea wewe? Kirahisi tu unaniambia nikatoe ujauzito. Unajua madhara yake? Nikija kufa je?
Ah, kwa hiyo unatakaje?
Ndio maana nimekuja hapa, nataka tujue tunafanyaje.
Okay. Pelekee mume wako mwambie nina ujauzito wako. Simple tu.
Simple eh?
Ndio.
Mume wangu mimi hanajua kwamba sina kizazi. Alafu leo hii nienda nikamwambia nina mimba yako mume wangu. Hivyo nafikiri atanifikiriaje mimi? Ah.
Sasa sikiza ngombe kile, ushauri tu ni bure. Tafuta PDG yoyote. PDG yoyote mpelekee ujauzito wako ambao uliokuwa nao. Ataolea. Si unataka hivyo? Eh, jambo simple sana tu.
Sasa mimi wewe PDG unasema wewe simtaki. Wewe ndo baba wa hii mimba. Upo?
Umo ndani hamna kichujio cha chai? Kwanza chai haijachujwa, chai ina mijani. Hii chai mida ya kienyeji.
Wifi, hapana, hiyo chai hayo si majani tukunyweni tena, hiyo chai tamu.
Dada.
Abe.
Mbona kama hii chai leo sielewi, kama na michumvi chumvi.
Ka? Wewe. Hii chai mbona na mielufu mielufu ya ovyo? Yaani inanuka kama mida ya kienyeji, kivumbasi si kivumbasi, yani haieleweki.
Hapana wifi, hii chai nimepika mimi sasa hivi ndio nikawaletea munywe chai. Hiyo tamu, mbona kunywa tena?
Wejichanganye. Nikijua hii chai na vitu vya tofauti, Kiswahili kitanyooka hicho.
Hiyo tamu kabisa chai. We, chai tamu. Sisi nimekunywa.
Tunakunywa tu tusifu. Wasimbilisi? Maandazi ya jana, ya juzi au ya wiki iliyopita?
Hapana wifi, hayo mandazi ni ya leo leo. Sema tu mimi nimeweka kwenye ule mfuko ule umeletewa na samaki. Ndio nimeweka mle mle, labda ile ni chombo ya samaki tu ila
Wewe. Wewe, usituletee tabia zako za kijijini hapa. Mikapu mnaekea nguo, mnaeka na vyakula. Na msolo wako unamkunjia nani?
Hapana wifi, ni nasikia tu harufu mbaya tu hapa.
Wewe usituchefue, tunakula, umesikia eh? Toka kwanza. Toka, nyanyuka, ondoka. Kioni kwanza. Ni kama kizee, sijui kakaangu kafeli wapi.
Alafu dada.
Abe.
Yaani wifi mimi hata simuelewi tabia zake kama za mama.
Yaani wewe nasi unamuelewa. Yaani mimi sikipendi na kichukia, natamani hata kipigo shoti kikauke humo ndani. Kakaangu sijui kafeli wapi kwa kweli.
Nisikilize mwanamke. Nisikilize kwa makini. Si unanielewa? Nimekwambia ujauzito mimi sitaki. Usije uniletea ujinga wako tena uje utoe miguu yako ulipotoka unaniletea mimi huo ujauzito wako, nitakukata kichwa. Sawa? Katoa ujauzito wako. La sivyo usije ukanitafuta na ujauzito wako. Wewe, nakwambia wewe. Usije ukanichafua. Usije ukanichafua. Wewe unavyopauka hivyo uso, pumbavu kabisa. Toka hapa.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele.
Penda penda mambo bado mpaka kuna kucha. Mjubenga mambo bado mpaka kuna kucha. Haya, mjubenga mambo bado mpaka kuna kucha. Mjubenga mambo bado mpaka kuna kucha. We mjubenga.
Unathubutu vipi kunimwagia maji wakati unajua kabisa hii ni njia wanapita watu? Wewe ni nani ambaye unathubutu kunimwagia maji tena mchana kweupe? Wewe ni nani?
Kwani we baba, hii njia ni ya kwenu? Umetumwa upite. Ni bahati mbaya mimi nilikuwa natoka ndani nataka nimwage maji nje nikakumwagia. Kwa hiyo usinilaumu. Hiyo ni bahati mbaya tu imetokea.
Hey. Yaani ndio maana siku nyingine wanasemaga waliokuwa jela sio wote wana hatia. Wengine wanaenda kwa kesi kama hizi. Sasa wewe unauliza kwamba hii njia hujui kama njia kila mtu anatakiwa kupita, afu unaleta jeuri. Kwa hiyo wewe umetumwa kwamba umwagie watu wengine sijui wachawi hawa. Ndio maana siku moja siku zote wanasemaga hii mtaani hapa kuna wachawi, wachawi wenyewe ndio wewe. Hivi unajua mimi ni nani? Mimi ni baharia, shapita nchi nyingi, shafanya vurugu zote. Sasa wewe naona leo unataka kuyakanyaga.
Wewe usinichanganye risumakuraba, mimi sikuogopi, fanya chochote unachotaka. Kama wewe unaweza vuka hapa uone.
Anko, anko, mimi na mali hapa.
Oh, una mali? Ha. Kweli bongo aisee. Dogo unamiliki mali kama hizi?
Eh.
Wewe. Hizi nguo umetoa wapi?
Au nikurudie tena nikumwagie mengine?
Sasa nisikilize. Ndio maana wahenga siku hizi si mnadharau wahenga. Mnawaona wana maana, lakini wahenga msemo yao ina maana. Washasema siku zote mtu majanga hula na wakwao. Huu mtiti ulioingia leo nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Sasa leo nakuja unikausha. Upumbavu.
Wewe baba,
Kuonyesha. Unaleta
Hizi nguo nimeacha nyumbani nimeanika. Wewe umezitoa wapi?
Unasemaje?
Unajiekti kichaa eti eh?
Nimepotea njia.
Umepotea njia eti?
Eh.
Wewe si nilikuwa naongea na wewe sasa hivi hapa.
Nija kusikia unasemaje?
Hujanisikia eti?
Ndio.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Unasemaje vile?
Kwenu ni wapi? Takuchota mitama sasa hivi.
Nini?
We mtoto we.
Eh, wewe kama mimi.
Huyu mtoto mpumbavu sana. Nimemkuta amechukua nguo zangu nyumbani eti anakuja kuniuzia.
Huyu mtoto ni mwizi. Tena mwizi sana hapa mtaani. Mimi karibia viatu vyangu. Siku ya tatu namtafuta simuoni huyu mtoto. Hebu nipe viatu vyangu.
Mimi sikusikii.
Makubwa, umekuwa kiziwi.
Mimi sijakusikia
Wewe, nipe viatu vyangu.
Sasa nini babako?
Nipe viatu vyangu.
Kumbe unataka vipi?
Vua bana.
Kwani wewe mama mimi nasema.
Toka hapa lione.
Wewe. Acha ujinga, nipeleke nyumbani kwenu. Chap kwa haraka.
Huyu mtoto upeleke polisi.
Ukimwacha tuzoea hapa mtaani.
We mama, huyu ni mwanao?
Ndio, ni mtoto wangu.
Mwanao kabisa?
Ndio.
Wewe, hizi nguo umetoa wapi?
Hizo nguo hizo za baba.
We mama, mume wako ana nguo kama hizi?
Hizi nguo za babako hizi. Tena ukome kabisa, hizi nguo umetoa wapi? Hizi nguo umetoa wapi?
Wewe, tambua, asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Sasa we mama, jiangalie mwanao asije akafunzwa na ulimwengu.
Okay, sawa kaka, nimekuelewa. Wewe nenda tu, mimi nitaongea naye.
Sasa dogo, hii sura ukija kukutana nayo tena kwa tukio ambalo umelifanya leo, tambua sitokuacha salama. Unachukua 45, unachukua na 32, unakuja kuzaliwa namba ya snake 77. Sichekeshi na sifagilii minuno.
Yaani wewe kila siku, yani wewe kuiba hivi, kuiba utaacha lini wewe? Sishakukataza. Alafu wewe ni mtoto wa kike, alafu pia ni umri wako wewe inabidi usome. Bado unaendekeza tu pumbavu pumbavu wewe. Nitakufungia humu ndani usitoke kabisa, umenisikia? Utakaa wiki nzima humu, sawa? Hebu toka hapo, toka. Toka nimesema.
Mamto, mambo
Nzuri.
Watoto hawajambo?
Hawajambo.
Okay, sawa. Huu mguu ni wa kwako au hichi kiatu ni cha kwako? Nimekuja kwako kuja kuwajulia wale watoto hali. Vipi, wanaendeleaje?
Oh. Watoto wanaendelea vizuri.
Leti eh? Mbona unanijibu kama vile hutaki, yani kisharishari zaidi? Vipi?
Watu mtaka kujua hali ya watoto. Nimekujibu wanaendelea vizuri.
Unajibu kirahisi rahisi tu? Eh? Inawezekana tetesi ninazosikia huko barabarani na majirani kwa ujumla na maelezo mnayoyaona juu yako, nahisi kabisa kile kinachoongelewa kina ukweli ndani yake. Hivi unafahamu wale watoto nilipata shida kiasi gani mimi mpaka kwa kufikisha kwako wewe? Eh? Usinifanye nakuuliza.
Nisikilize mama. Wale watoto ni wa kwako wakiwa huko, hapa sasa wapo kwangu. Wale watoto ni wa kwangu.
Ni kweli ni watoto wako. Na nimekuletea wakiwa wakubwa wazima kama hivi. Napaswa kuja kuwajulia hali kwa sababu ni haki yangu, nimeishi nao. Kama nimeweza kuishi nao wakiwa wachanga, wakiwa nimewatoa porini, na shonani kuja kuwajulia hali wakiwa kwako.
Sasa nishakwambia wanaendelea vizuri.
Ndio kawaida yake.
Yaani hata yule mwanangu ananiambiaga huyu anawatesa watoto nakwambia na vidonda vya moyo. Sasa hapa tumwache anyoshwe yule makubwa.
Yaani mimi mwenzako ndo namuona kama sanamu.
Yaani mdada sikia anaunguza huko watoto nakwambia na malama ya moto.
Kwani ana matatizo gani? Hawajawahi kuzaa.
Ule hajazaa mgumba ule
nini anaonekana. Hivi wewe una ujasiri gani wa kujibu maneno kama hayo? Eh?
Unataka nikujibu vipi?
Nitakujibu jibu kama hivyo eh? Hebu ni nikufute.
Jamani.
Hebu subiri kwanza, unaona kama atakunipata kichwani huyu.
Niache.
Eh? Ukunijibu maneno kama hayo mimi?
Wapi mimi nakuogopa?
Ili jeshi la mtu mmoja. Nitakufuta wewe.
Unaweza kunifanya lolote lile.
Yatima tima tima chokora. Oh, hiyo.